Mwana Has_Billion Zari the Boss Lady naye ametia neno kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikimuonesha yeye pamoja na Jux wakiwa wanacheza pamoja. Jux akamkumbatia na mikono ikapita maeneo ya kiuno, lakini pia baadaye ikaonekana imepostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo waliweza kuhug. Then watu wakaongea mengi sana, na miongoni mwa watu ambao walizungumza na kuposti pia kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni rafiki yake Zari, ambaye aliweza kuiweka pia hiyo video ikawa imechukuliwa na kusambazwa kwenye mitandao mingi sana ya kijamii nchini Tanzania. Zari ameamua kuweka wazi ni nini kile happen, kwa nini ilikuwa vile, lakini pia akawajibu wale ambao waliongea mambo mengi mara baada ya ile video kuweza kuonekana mitandaoni juu ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. By the way, kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, kwa wale waliofanikiwa kuweza kupita kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo inatumia jina la HBTV_Hasbillion, jana tuliowekea video hii ambayo mnaitazama ikimuonesha Zari pamoja na Jux wakiwa wana dance, wanacheza, wana vibe pamoja, wakikumbatiana pia kwa namna kuoneshana upendo, sio mapenzi by the way, upendo baina yao wote wawili. Sasa video hii mara baada ya kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Zari alijitokeza na kuweza kujibu, na aliweza kujitokeza na kuweza kuandika ujumbe kwenye akaunti ya Juma Lokole ambaye yeye ndiye ambaye alikuwa ameposti. Yaani waliposti wengi, lakini comment ya Zari ikawa imeonekana kwenye akaunti ya Juma Lokole. Sasa Zari aliwashangaa watu akawaambia, mbona ni kawaida kumkumbatia mtu unapokuwa aidha kwenye furaha, lakini pia kwenye hali zingine. Kwa mfano kwenye matatizo unaweza kumkumbatia yoyote yule, ili mradi tu aweze kukurudisha ama uweze kujirudisha kwenye mazingira ya kawaida. Zari akawashangaa sana watu ambao walikuwa wanasema kwamba kumkumbatia Juma Jux lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa halistahili. Kwa upande wake anakuambia, mbona ni hali ya kawaida kumkumbatia mtu mkiwa kwenye wakati kama huo. Eti Mwana Has_Billion, wewe unaichukuliaje hii? Of course kwa kuitazama pia video, una lipi la kuzungumza? By the way, kwa upande wa Zari ameweka wazi kabisa kuonesha msisitizo kwamba video haikuwa na noma yoyote, hakukuwa na tatizo lolote. Kwa upande wao kukumbatiana vile ama hivi hakuna shida yoyote. Yeye anasema hivyo. Vipi wewe unasemaje? Of course mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogezea habari zingine ambazo nitakuwa nimezipokea, na nitakuwa nafanya hivyo pale ambapo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu umekuwa ni sehemu ya Has_Billion kwa kusubscribe, kwa kubonyeza alama kikengele, na then wacha nikuache pia na hii story ili uendelee pia kuenjoy.
Diamond, Diamond, Diamond.
Huyu jamaa amekuja amesafiri umbali mrefu kichizi.
Amesafiri masaa 6 Diamond. See you.
Avec ton tableau.
Ametoka San Pedro.
Yeah.
From Ivory Coast?
Yeah.
Yes. San Pedro.
Umesikia? Amekuja 12. Balo nilikuwa.
Je suis un artiste, je te suis depuis 10 ans. Je te suis depuis 10 ans. Tu es mon idole. Tu es mon idole. Mon inspiration c'est toi. Mon inspiration c'est toi. Je regarde beaucoup ta vidéos. J'aime beaucoup les artistes, surtout en Tanzanie.
Cœur est blanc. Tu es un enfant béni de Dieu. Vraiment, mon rêve était de chanter avec toi.
He says you're blessed.
Mon rêve est que tu fais une chanson avec moi.
He's your huge fan.
C'est mon rêve.
He appreciates everything you do.
Mon grand rêve. Depuis 10 ans, je te suis. Il y a même des vidéos sur les réseaux sociaux. Je danse tes chansons. Mon rêve était de te voir. Aujourd'hui, grâce à Papa Salfo, qui m'a permis que je vienne te rencontrer.
It's his group.
Vraiment, il faut m'aider.
It's
Il faut m'aider. Il faut m'aider.
Laisse traduire, laisse traduire.
Merci. Merci. Merci de votre
We follow Diamond since 10 years before.
Oh.
10 years on Facebook, Insta. My artist follow him. Everything Diamond do, he check it. Okay.
Yo, Copenhagen, then Abidjan, Ivory. The cost thing here and I already know. Love.
I work for a media called PanAfricanMusic.com, and I've got one question. Can you tell us about, you obviously know that Papa Wemba, that you knew, died in February a few years ago, and I guess that you had recorded your duo with him a few months before. Can you talk about this experience and the fact, the symbol of being here today in Fenua?
Well, first of all, when I got rest his soul in peace, I remember like I was in Paris, and then my manager told me that he was in Paris as well, and we're supposed to do a song together. Then we went to the studio, I recorded a song. Then after like 3 days, 2 days.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.